Langu mimi ni kwamba kuhusu passport zetu za temporary. Tunapochukua passport zetu temporary Micheweni, nimekwenda Shimoni mara moja tu, nikirudi ile passport naambiwa haifai tena. Hali ya kuwa juzi tu karibuni tu hivi ilikuwa tunatumia mwaka nzima. Kwa nini tunataka watueleze kwa nini iwe ni siku hii moja tu, nimekwenda Jumamosi, Jumapili haifai tena? Ya kwanza. Ya pili, katika Pemba nzima hii, katika ofisi inayotoa pasipoti nyingi ni Micheweni. Kwa nini hatuikui pasipoti book Micheweni?
Watoto wetu 100% wa wilaya Micheweni, tukaenda kutafuta vitambulisho hatupati. Kwa sababu gani? Ukipeleka cheti unaambiwa ni cheti, ni feki cheti. Sasa mimi nauliza, hiki cheti feki kilitolewa na serikali, kina muhuri wa serikali, kina muhuri wa serikali, huwa feki namna gani? Naomba mheshimiwa utujulishe hili.
Shida yetu kubwa tunaloshikiwa Kenya kila mwaka ni work permit. Na hii work permit tumejaribu kufuatia kutoka Mombasa mpaka Nairobi, lakini ni ngumu sana kupata work permit. Na Mheshimiwa Samia alituambia alipokutana na Ruto kwamba hii ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Wa Kenya akiwa na passport yake akiingia Tanzania atafanya kazi, na Mtanzania akiingia Kenya atafanya kazi bila vibali vya work permit. Lakini bado hicho ni kikwazo kikubwa.
Sekta ya kwanza ni kuhusu sekta ya vitambulisho, hususan sekta ya NIDA. Sekta ya pili ni kuhusu sekta ya uhamiaji yenyewe, ambapo ni uchukuaji wa passport book. Nitaendelea na sekta ya kwanza ambayo nimeitaja katika vitambulisho vya NIDA. Kwa kawaida tunapochukua vitambulisho huwa tunapeleka vyeti vya kuzaliwa ili isiende kombo kwenye tarehe, miaka, siku na kila kitu. Tukisha kupeleka hivyo vyeti mpaka tunapokuja pewa vitambulisho, tunakuja jishtukia vitambulisho havikwenda sawa na vyeti vya kuzaliwa. Na wapi utajua? Pale ambapo utakwenda kutafutia kitu chingine, kitambulisho kikitiwa katika kompyuta itakuwa hakisomi kwa sababu haikufuatana na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo watu wa NIDA watatupeleka ofisi kuu ya NIDA Chake kwenda kutengeneza. Utatengeneza kwa malipo maalum. Baada ya malipo maalum utapewa date. Mwenyewe binafsi yashatokea hayo, na nikaenda kutengeneza kabisa, nikapewa fursa ya
Kiasi miaka 5 hadi 10 ilitokezea kesi hiyo. Kuna Wazanzibari ambao wenye asili ya Micheweni wasiopungua 20 hadi 30 tulisikia wamewekwa ndani. Kisa ukiulizia wanafanya kazi bila vibali, wengine wanaambiwa hawana pasipoti. Kwa hivyo hili pamoja na kwamba hapo katikati lilikaa sawa, lakini vile vile tunataka lisiendelee, liendelee kukaa sawa hivyo hivyo. Kule ni nchini kwa watu. Kadri tunavyowashughulikia wao wanapokuja huku, wanapovunja sheria za nchi. Kwa hivyo na nyie mkienda kule inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo mjitahidi, mjitahidi, mkisha kamatwa kule inakuwa sasa ni mafungamano ya kimataifa. Hatukwenda afisa uhamiaji kwenda kukutoeni kule, ina maana lazima tumtumilie balozi wetu. Kwa hivyo mjitahidi, mjitahidi sana, mnakwenda kuvua, fuateni sheria zao za kuwa na hivyo vibali hivyo, kulikoni kwamba mtu mnakaa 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 kupita kiasi.